Moja kwa moja tunaanzia kwenye uwanja wa vita. Siku ile vita ilipigwa sio ya kawaida. Wakati huo master yuko zake pembeni anaendelea kuangalia vijana wake wanaendeleaje. Wakati huu ni kama walikuwa wameanza kuzidiwa hivi. Usisahau kwamba Kamanda Chi mpaka mashambulizi yameanza namna hii, yeye bado hajafika katika eneo husika. Vijana walijituma peke yao. Hatimaye master anamwambia Yue Min, sasa yuko wapi Yukong? Nenda umsaidie. Anasema ndio. Wakati huo maharamia walipomkaribia master, hapa ndipo walikuwa wamechokoza. Master alitaka kuwaonesha ya kwamba hivi vitu hatubahatishi, hivi vitu vinafanyika kila siku kwenye mazoezi. Yue Kong alikuwa tayari yuko hoi. Uko sawa kweli? Mwalimu wetu yuko hapa. Walichapika kweli kweli. Basi hatimaye moja kwa moja inapigwa ile honi sasa. Hapo maana yake ni kwamba wameruhusiwa lile jeshi lililofichwa kwa siri lijitokeze kwa kushtukiza na kuongeza nguvu. Qi Jiguang akiingia katika uwanja wa vita, alichokuwa anafanya yeye ni kitu kimoja tu, mishale, mikuki ilikuwa inapita mpaka upande wa pili mgongoni. Basi maharamia walianza kuchachawa. Wakati huo basi kijana Haishan akiwa anajaribu kufanya anachoweza kufanya, unaweza kuona tayari walikuwa wameshazidiwa nguvu. Ngao za panya sasa ndio zinafanya kazi. Hatari, hatari. Tazama kinachotokea. Master aliamua kuwaonesha vile Shaolin hufanyika. Angalia huo unyama aliowaoneshea. Yeye ana uwezo wa kufanya vitu kitaalam sana, na hivi ndio vitu vyake mafundisha vijana wake kina Yue Min. Basi wakapewa amri moja tu kwamba sasa unaweza kuua. Maana yake sasa ni kuua tu. Maharamia kuna wakati walianza kufikiria watakimbilia wapi. Hiki kilikuwa ni kiama chao. Walichapwa mpaka wakachapika. Kuna wakati walidhani wakienda kwenye maji basi hakuna atakayewaweza katika maji. Master akataka kuwaonyesha hivi si vitu vya ajabu kwake. Kwanza tazama kitu anafanya hapa. Wakati kajizungushia uzio mwenyewe, hawakuwa wanajua silaha yake inatokea wapi, lakini mapigo waliokuwa wakichapwa, ebane, tazama hiyo, tayari kazi amemaliza.
阿弥陀佛。
Halafu baada ya hapo anamtukuza Mungu wake. Maharamia waliamua kugeuza meli zao haraka. Wanasema sasa inabidi tujisalimishe haraka. Tazama kinachotokea. Huyu wote tunamfahamu kwa sababu anatokea kwenye familia ambayo wengi tunaijua.
让倭寇跑了，都不能放过。是。
Basi tumeona kilichompata kijana Haishan katika vita hiyo, aliuawa na huyu ni ndugu yake. Ndugu yake na shopkeeper, by the way tunamuitaga Hai Shao, alafu dada yake tunamuitaga Hai Chin. Kwa hiyo Hai Shao au Hai Chan aliuawa katika vita. Alijitahidi lakini hakuweza kumudu mapambano na tunajua aliyefanya hivi kitendo kile cha kummaliza alikuwa ni Kamanda Qi Jiguang. Wote tunajua pia kwamba bibie Hai Chin amekuwa akimpenda sana Kamanda Qi Jiguang. Sasa swali linarudi pale pale kwamba sasa ikiwa amejua, kama atajua kwamba jamaa huyu ambaye yeye ndo anampenda anamzimikia amemuua ndugu yake kabisa wa damu, itakuwaje? Basi hao watawa baada ya kila kitu kilichotokea katika vita hii ambayo kwa kusema ukweli wameshinda, waliamua kumshukuru Mungu baada ya mapigano ya mafanikio, na kila kitu kinaonekana on point kabisa kwa upande wao. Sasa wamevalia katika mavazi si ya vita tena, bali katika mavazi waliozoea, na sasa wanajifariji kwa kusema hatimaye tumeshinda.
终于打胜了，总会死不少人。
Katika kila vita watu huwa wanakufa. Sasa huyo ni Yue Kong anajaribu kuelezea, anasema kila vita watu huwa wanakufa.
我们别无选择。
Lakini kamanda akawaambia tumepigana vita vyetu na sasa hatuna cha kujilaumu.
接受。但我们现在呢，
Lakini hiki ni kitu gani?
只不过就是为了严嵩的寿诞而已。
Tumepigana na kuua watu katika birthday ya Yan. Kamanda hakusema kitu chochote, lakini baada ya hapo tunaona upande huu wa pili Mo Hyphen ambaye basi
把酒都摆上。哎，
ni captain, yeye alikuwa anaamini kwamba maharamia watakuwa wameshinda vita yao. Kwa hiyo mara nyingi waga wanachofanya ni hiki, wanaandaa kila kitu, wanaandaa chakula na karamu kubwa sana.
这么快就回来了？
Sasa kidogo akaletewa taarifa wanarudi.
今天晚上
Mbona mapema sana? Basi haya, nendeni mkawaite wengine tuje kula na kusherekea.
酒搬过来，放这儿吧。好了，哎，
Haya, weka hapa haraka.
义父，大家都回来了吧？
Baba, mbona kila mtu amerudi?
快坐，准备好了。
Haya, mnaweza kuketi. Tumeandaa waini nzuri hapa. Mzee acheki.
怎么了？
Baba, ni nini tena?
败了，
Bwana, tumechapwa. Tumepigwa. Wakiangalia mgeni kanuna.
战败！我们有那么多的
Inawezekana vipi tukapoteza katika hii vita?
一艘祝寿船吗？
Unataka kuniambia hii ni juhudi za Qi Jiguang?
出来了那么多的
Wale wanajeshi hata hatujui walikotokea.
僧兵，到底？
Akasema wanajeshi? Kwani nini kimetokea baba? Hasa mzee hana hata muda wa kueleza, kwa sababu ndio kwanza wamepata ugeni, na katika ugeni huo vita yao ya kwanza kwenda pamoja ndio hiyo sasa wamepoteza. Mzee aliwaza sana. Sun Wong anatafakari, imekuwaje hii vita tumepotezaje? Lakini wakati
啊，你在等阅文啊？
binti akidhani ni Yuemini amekuja, kumbe ni kamanda. Sema unajua Yuemini anakusubiri.
阅文，
Kwamba unataka kusema Yuemini yuko salama?
他没事。
Sema yeye yuko salama, tumeshinda.
太好了，
Akafurahi sana.
快请进吧。
Tafadhali karibu ndani.
若兰，其实我一直都在怀
Kusema ukweli nimekuwa sikuamini kabisa. Jamaa akaanzia mbali sana.
我会泄露你们的秘
Najua ulikuwa na wasiwasi kwamba basi nitavujisha siri. Jamaa akamwambia ni sawa, lakini nisamehe.
我不会怪你的。
Wala sina sababu ya kukulaumu.
如果说错，
Mimi nilishafanya makosa pia.
错过，
Binti anajaribu kuweka sawa.
其实是有很多原因的，
Mwamba akamwambia unajua tumekuwa tukishindwa vita mara kwa mara, na wala siwezi kuweka lawama zote juu yako.
归结在你的身上。哦，对了，你这次
Wakati huu unaonekana sasa umewafanya maharamia wapumbavu, na ndio maana wameamua kukimbia kwa kujisalimisha.
对我 配合，他们也不会轻易放过我父亲的。
Ninajua hata baada ya kuwasaidia hawatamsaidia baba yangu wala kumuhurumia. Sema sasa una mpango gani?
回到列表山，
Nataka kurudi katika milima ya Libiao nione jinsi ya kupata nafasi ya kumwokoa baba yangu.
父亲，
Kamanda akamwambia hiyo mission ni ngumu.
有办法，
Akamuuliza, kwani wewe unaona kuna njia nyingine? Au basi unaniruhusu kuishi hapa niendelee kushirikiana na jeshi lako ili niwaelekeze namna gani wanaweza kuingia katika milima na kwenda kumwokoa baba yangu?
早日进。
你放心吧，我一定会想办法上山的。
Akamwambia usiwe na hofu, mimi nitapata tu mbinu, nitajua jinsi gani tunakwenda kuvamia katika milima ya Libiao. Binti alishukuru akamwambia sawa, asante sana. Uhondo wote huu unaupata hapa hapa kupitia YouTube channel ya Michael Lukindo Mr. Informer. Burudani ikiwa inaendelea, The Last King. Mimi ni Michael Lukindo mwenyewe unayemsikia mara kwa mara. Karibu sana, ambatana nami mpaka tufike tamati. Kumbuka mtazamaji ya kwamba hii ndiyo kwanza ni episode ya 29.
但是我最不能容忍的，就是有人出卖自己的兄弟，
Sijui imekuwa vipi tumeweza kumpoteza mwenzetu hapa, au kuna mtu bado anaendelea kutusaliti.
兄弟的份上，
Angalieni kwamba kuna mmoja wetu amepotea.
对，到底是谁？给我站出来！
Ndio. Ni nani huyo? Jitokeze mwenyewe.
今天一定要
Angalia Wang San jinsi anavyojishtukia. Basi Yumini akasema tutajua tu.
让
Yue Kong akamwambia waache wapumzike. Ikiwezekana pia waliojeruhiwa watibiwe.
回去慢慢再查。
Tutajua tu huko mbeleni. Haya basi ndio hivyo. Angalia hapa, Yue Min alienda kuzungumza na mwenzie.
谁都有可能，
Unajua katika watu 18 tuliokuwepo, mmoja wetu atakuwa ni msaliti basi.
该是14个人，
Nafikiri tuseme tuko 14.
和月满师兄，
Sidhani kama tunahitaji kumhesabia Yue Min, Yue Jin.
为就说是
Kwa kama tuseme 14 hivi.
还有一个已经往生了。
Na alafu kuna mmoja wetu si amekufa. Alipomwambia hivyo basi akatikisa kichwa kwamba ameelewa.
我们自
Akasema unajua,
千万不能让戚继光知道。
hebu tutagundua sisi wenyewe, hata tusimwambie kwanza kamanda. Hii itaangusha morali yake katika vita.
他训练了，
Kwa hiyo tuendelee kuchunguza taratibu, kimya kimya. Ndivyo wanavyoelewana. Sema lakini haiwezekani.
是查出来
Lazima tupate ukweli haraka.
有一个奸细的，
Ikiwa mmoja wetu ndiye msaliti,
我们怎么用心训练，将来又怎么能打？
basi hakuna haja ya kumchukulia poa huyo. Haya, tukiwa tunaendelea mbele, haya tazama kinachoendelea hapa. Wanajaribu kujifunza jinsi ambavyo mambo yanaenenda ukiwa mtawa.
干什么呢？
Jigwai, nini kinaendelea?
我长了这么大，
Unajua mkuu, hii ndio mara yangu ya kwanza. Sijawahi kujifunza kabisa mambo ya kuandika.
照着
Acha kuwaigilizia wenzio. Wewe andika vya kwako. Wanafundishwa kuandika maandishi yanaitwa calligraph.
这个字怎么读啊？
Sasa hili neno linatamkwaje hili?
少林僧兵，
Hilo linatamkwa Shaolin Warriors, wanajeshi wa Shaolin. Pale Wang San alikuwa anasikiliza na ni kama anarekodi vile. Wenyewe walikuwa tu hapo wakiendelea kuobserve.
就给我拿过来。
Mmemaliza kuandika, haya nipatieni. Sasa angalia kinachotokea, wanajaribu kuangalia mwandiko uliotumika na mwandiko uliotumika kuandika haya makaratasi na kumachisha na maandishi walioyaona katika meli ile, sababu kuna mtu aliandika Shaolin Warrior aliandika hivyo, wanajeshi wa Shaolin, akabandika pembezoni mwa ubavu wa meli. Sasa wanajaribu kuangalia nani mwandiko wake unaendana ili wamkamate.
船上那四个字是怎么写的？我没有机会看清楚。
Yaani sasa itabidi tuangalie tena. Manake si unajua sijaelewa bado. Wamejaribu wewe kuangalia hivyo kwa njia hii, wameshindwa.
这个
So lakini huyu msaliti,
在这四个人中间，
unataka kuniambia atakuwa miongoni mwa sisi kweli?
汪三，
Au sio Wang San? Sio Wang San kweli?
你
Hujahisi kama huyu jamaa tulivyokuwa katika meli
船上的时候好像有点心神不宁的样子。
alikuwa kama vile hayuko na sisi hivi?
他也是第一次打仗，
Labda na yeye ni vita yake ya kwanza pia. Labda alikuwa anaogopa. Yue Min na machale hatari. Kama alikuwa anaanza kupatia hivi, jamaa amemtoa, amwambia yule naye ndo vita yake ya kwanza. Unaona mambo haya.
就一起
Mwambia sasa kuanzia sasa hivi inabidi tukiwapeleka katika vita tuangalie kwa umakini tunavyowapanga.
出马脚的。
Mimi nataka nikwambie tu, huyu msaliti tutamnasa tu. Jamaa akamsikiliza na akamuitikia hivyo kimya kimya. Unaweza tu kuona kwamba Yue Min pana kakitu fulani, kuna kagat fulani hivi. Kanamwambia yule sio Yue San kweli yule. Hasa jioni moja akiwa amechill tu hivyo namna hiyo, kulikuwa kuna kabaridi fulani hivi. Kama ambavyo unaweza ukaona, akaja mmoja wa wanafunzi wake akamvuta kando.
文师傅，
Anasema unajua sasa kuna baridi.
你要我来这里做？
Alafu mbona ni jioni sana, ulikuwa unataka kuniona kuna shida gani?
我想让你帮我办件事情。
Ninahitaji unifanyie jambo moja. Sawa mwalimu, ulikuwa unataka nikufanyie nini?
里面有
Nadhani kuna msaliti kati yetu.
这些僧兵，你是我最，
Sasa katika jeshi letu tunatakiwa kuaminiana. Akamwambia ni kweli mwalimu.
你能帮我查出来？
Basi nina imani kwamba utanisaidia kumpata.
要怎么查呀？
Sasa nitawezaje kumpata huyo msaliti mwalimu?
下，看，
Wewe nisikilize kwa makini.
或是单独行动。
Jaribu kuangalia ni nani ambaye mara kwa mara anapenda kujitenga na nyie na kuchunguza chunguza vitu.
抓，
Basi akasema sawa.
我一定铁棍。
Msaliti atakapopatikana nataka nimtandike kweli kweli. Akasema ni sawa.
先回去吧。
Aya, rudi haraka na uwe makini eh? Basi akaruhusiwa kuondoka. Muona jinsi ambavyo Yue Min yuko smart, eh? Ana tabia kake ka ukorofi hivi na nini, lakini kusema ukweli tabia zake ni za kiuongozi, ana leadership behaviors. Si mtu wa kukubali jambo haraka. Akiamua kulivalia jambo njuga basi analivalia kweli.
Bado mpaka sasa kamanda anaendelea kufuatilia.
都选择了这个地方。
Anasema naona maharamia wamechagua kuwa pale pale. Naona wanapenda kuwa karibu na milima yao.
如果要彻底剿灭倭寇，
Kama tunataka kuwaharibia kila kitu, inabidi tuvamie katika ule mlima.
要有水
Kwa hiyo unasema kwamba tuvamie, sisi tutahitaji jeshi kubwa sana. Nafikiri hiyo ndio hatua inayofuata. Inabidi tujenge jeshi kubwa.
损失的费用吗？
Kama kamanda wana atatupa pesa za kutosha, ndio tutaweza kulifanya hilo kamanda. Basi kule katika ile kambi yao, mazoezi yalikuwa yakiendelea mara kwa mara. Hakukuwa na mapumziko. Baada ya kushinda ile vita, waliendelea kufundishwa vitu vizuri tu.
要抓紧。
Sasa angalia, Hai Chini anakuja huko akiwa na upanga na hasira.
海清，
Yuko mbio mbio, ameingia kwenye ile kambi. Sijui amewezaje kupita getini. Lakini alipokuwa akitaka kummaliza kamanda Chin, basi walinzi walimweka chini ya ulinzi. Hatimaye aliwaamuru wale walinzi waondoke.
你怎么了？
Anamuuliza, tatizo lako nini?
你为什么杀我哥？
Kwa nini umemuua kaka yangu? Mwamba alikuwa hajaelewa.
在战场上，
Sasa anamwambia lakini ile ilikuwa ni vita na mimi sikuwa na namna nyingine.
都准备不做我，
Alijiandaa kabisa, alikuwa ashapanga kuachana na maharamia. Kwa nini umeamua kumuua?
为什么杀了他？
Kwa nini umeamua kumuua nakwambia? Binti analia, anamwambia sasa, kwa nini umefanya hivyo? Mtoto wa kike akiwa katika hali hii anamwambia sasa leo nakumaliza. Lakini jaribio lake alikufanikiwa. Wakati alipotaka kufanya hivyo, basi aliwekwa chini ya ulinzi mara moja. Lakini umemuua.
放开他。
Jinka akaambiwa mwachie. Basi alipomwachia binti na anatokwa machozi, ana hasira sana. Alimtazama kwa uchungu na huzuni. Alisogea akamrudishia panga lake. Maana yake ni kwamba alitaka tu kumuonesha kwamba ukitaka kunimaliza, haya nimalize. Anampa ili afanye kile anachotaka kufanya. Ni kweli ataweza?
如果你想杀我的话，
Kama unataka kuniua
随时可以动手。
sasa unaweza kufanya wakati wote. Amemruhusu sasa. Na hii kwa sababu binti unajua anamzimikia sana huyu jamaa. Maana yake sasa anahisi kama amewekwa kwenye kipimo.
先带你去看些东西。
Ikiwa basi hutofanya hivyo, nataka tuongozane mimi na wewe, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Haya, twende nifuate. Kwa hiyo alimwambia mwanamke amfate ili aende kumuonesha kitu fulani. Basi moja kwa moja bibie alianza kumfuata taratibu. Jamaa alimpeleka mahala fulani katika huo mji au kijiji cha Ningbo, maeneo ambapo pana makazi ya watu ambayo yalichomwa yakateketea kabisa kwa moto. Alimpeleka mpaka eneo fulani, pana nyumba pale, akamuonesha. Wakati mrembo akiwa anatazama,
这个村庄原来大概有30多户人家，
jamaa akamwambia palikuwa na zaidi ya familia 30 katika ile eneo, zaidi ya watu 100
但是现在只剩下不到10个人。
wameuawa na sasa waliobaki ni 10 tu. Binti akajisikia uchungu kusikia yale maneno. Hajamaliza, wakati hajajibu akamwambia twende nifate. Jamaa anaendelea kwenda, binti naye anafata hapo nyuma. Anataka kumuonesha kitu. Alimwambia twende nifate. Basi wakaelekea mpaka katika sehemu ambayo kuna makaburi.
全倭寇性。
Akamwambia hapa ni makaburi ya watu wengi ambao wameuawa na maharamia. Wewe una ndugu mmoja tu.
你很痛苦，我知道。
Ninajua huenda unajisikia uchungu kwa sababu kaka yako amefariki.
多少人是全家被杀，
Lakini vipi kuhusiana na familia za hawa waliopoteza ndugu zao? Alipomuonesha hii sehemu, aliendelea kusema
倭寇抢我们的东
hawa maharamia wamekuwa wakituibia kila kitu na wamekuwa pia wakifanya mauaji ya watu wetu. Na kama basi ikiwa unataka kuwalaumu, kutulaumu, basi anza kuwalaumu kwanza wao. Yaani kama ni lawama ulipaswa kuwatupia kwanza wao. Binti haya maneno yalimchoma, akajikuta analia tu. Kamanda anamuonesha kwa vitendo, yani anamuonesha live bila chenga.
还想杀我的话，
Kwa hivyo basi ikiwa bado unahitaji kuniua, unaweza kufanya hivyo sasa hivi. Alimruhusu, amwambia fanya ukitaka, fanya sasa hivi. Basi binti baada ya kusikia hiyo kauli, hata mikono ikakosa nguvu, Aliona kweli jinsi ambavyo watu wengi sana walikuwa wameuawa, na hicho ni kitu naweza kusema kiliumiza sana moyo wake. Na hata hivyo na yeye pia alielewa kwamba aliwahi kushirikiana na hao maharamia katika kusababisha wengi waliokuwepo katika eneo hilo wawe katika hali hii. Ukweli ni huu kwamba mtoto wa kike huyu moyo wake ni laini sana, hana roho ya malipizi. Moyo wake ulijisikia hatia na tayari alikuwa katika hali fulani, ameshaanza kujionea majuto kinamna fulani.
我们应该齐心协力，
Anamwambia inabidi sisi tusimame pamoja ili tuweze kuwatokomeza kabisa maharamia wanaotuvamia sisi.
这是每个大明臣民
Kwa hivyo basi hiki ndicho ambacho kila mmoja wetu anapaswa kufanya.
该做的事。
Mtazamaji, hapo ndipo ambapo tunakuwa tumekomelea katika episodi hii. Bila shaka umeweza kujionea episodi ya 29 ya moto kweli kweli, na burudani inakuwa imetimia katika episodi hii ya 29 kwa namna hiyo. Mimi naitwa MrLuKinDo, Mr Informer. Burudani itaendelea, tafadhali zingatia, hakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare. Burudani itaendelea. Mimi niko hapa kwa ajili yako, usikae mbali tafadhali, tuko tu pamoja mpaka tamati. Sasa unaweza kununua YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754270937 na WhatsApp ni 0658270937. YouTube ni fursa. YouTube ni ya kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.